Ukiangalia Mheshimiwa Rais amemwagiza nanilii Bashe akutane na watu wale. Alafu baada ya kuagiza na Mheshimiwa Rais huyu, yeye akaanza kujipangia muda. Rais amekuagiza, halafu wewe unajipangia muda, nitatafuta muda nitakutana nao hawa watu. Ni dharau kubwa sana kwa mamlaka, kwa sababu Mheshimiwa Mchengerwa, mnakumbuka juzi tu jana, si kwa jana, ameagizwa kwamba watu wa kule Kilombero kule walilalamika kwamba mambo ya ushuru kwenye mageti tunasumbua. Mheshimiwa Rais akamwagiza Mchengerwa hapo hapo alipopewa platform podium akazungumza, leo ninaita watu wote wanaohusika. Mchengerwa huyu ni mkwe wa rais, kumbukeni hilo, msilisahau. Mchengerwa huyu ni mkwe wa rais, amemuoa mtoto wa rais na amepewa mamlaka hayo, ameagizwa. Lakini hapo hapo akasema kwamba ninaita wakurugenzi, si ndio, maafisa tawala pamoja na katibu mkuu wa TAMISEMI, leo tukae tujadili, tuone kwamba tunatafuta solution tunatoa kiasi gani, kwamba wananchi wetu wahudumiwe kwa kiasi gani. Lakini Mheshimiwa Bashe amepewa maelekezo na waziri, tena Mheshimiwa Rais mpaka anafika pahala anaandika barua. Rais anaandika mpaka barua, sio maelekezo tu ya mdomoni, mpaka anamwandikia barua, lakini amekaidi. Sasa tujiulize, Mheshimiwa Waziri Bashe ana nguvu kubwa kiasi gani, ambayo ni nguvu kubwa ambayo ni zaidi ya rais, mamlaka ya rais. Maana yake kuna watu walioko nyuma yake ambao ni wakubwa kuliko rais. Sasa ni akina nani hao? Tunatakiwa tuihoji Watanzania kwamba ni akina nani hao walioko nyuma ya Bashe ambao wana nguvu kubwa ambayo kuliko nguvu ya rais katika nchi hii. Anapewa mamlaka, maagizo na rais, halafu anajipangia yeye. Maana yake yeye yuko zaidi, yuko juu ya rais. Si ndio maana yake? Utasema nini zaidi ya hapo? Kwa sababu kiongozi wako amekuagiza fanya hivi, si ndio? Halafu wewe fanya hivi leo, halafu wewe ukajipangia kwamba nitafanya hivi baada ya kupata muda. Sijajua kama mnapata logic hapa Watanzania, mimi sielewi, lakini kwa mimi logic ninayoipata, maana yake nguvu alionayo Bashe ni kubwa kuliko nguvu ya rais, na ndio maana mpaka leo ameshindwa kumtumbua kwenye swala zima kubwa hili la sukari, kwa sababu kwanza ni kinyume cha sheria, kinyume cha miongozo ya CCM, kinyume cha katiba, kinyume cha kanuni zote amezivunja, lakini bado anavumiliwa. Maana yake huyu ana nguvu kuliko rais, na ndio maana namwambia rais leo, namshauri tena, nimeshamshauri mara nyingi, vunja baraza la mawaziri. Mawaziri wako wengi ni mizigo, mawaziri wako wengi hawafai, hawana integrity ya kuwa mawaziri, kwa sababu hata alipokaribishwa yule Bashe, wale wamiliki wa viwanda, wale mtu wa Kilombero walipokaribishwa kuzungumza, hawakumpa hata endorsement Mheshimiwa Waziri Bashe. Hilo ndio swala la kujiuliza. Hawakumpa pongezi Waziri Bashe. Kwa nini? Wanajua kwamba huyu ni threat kwetu, ametutungia sheria ya kuua viwanda. Yaani una encourage viwanda ndani ya nchi, halafu hapo hapo una discourage viwanda. Unateua mtu anaye discourage viwanda kwa sababu ya manufaa yake. Anatakiwa awe ameondolewa kabisa. Hafai kuwa kiongozi akae kwenye nafasi za umma. Ni aibu kubwa. Kiongozi unawezaje kuwa unakuwa na power ya kusema kwamba mimi ni kiongozi, halafu wananchi unaoongoza wananchi wako huwezi ukawasikiliza? Ni aibu kubwa sana. Mwalimu Nyerere alisema kwamba ukiwa kiongozi lazima uwe na kawaida ya kusikiliza watu. Hata Mheshimiwa Rais aliposema siku moja kwamba hataki kusikiliza, amekuwa chula. Tulimwambia sisi, akiwa mmoja wa watu ambao walimkosoa kauli ile ilikuwa ni mimi. Nilizungumza kabisa kwamba Mheshimiwa Rais, kauli yako ni mbaya sana, kwa sababu wewe umeapa kwa mujibu wa katiba. Katiba inasemaje? Katiba ibara ya 8. Ukisoma ibara ya ibara ya 8 inasemaje? Nawapa msingi wa viongozi hawa, kwa sababu kuna wakati mwingine wanajisahau. Tuwakumbushe, kazi yetu ni, wajibu wetu ni kuwakumbusha hawa viongozi. Ibara ya 8 inasema hivi, A moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki za kijamii. Kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka ya mamlaka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. 2 B, Lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Serikali ni nani? Serikali ni nani? Ni viongozi wote hawa waliopewa madaraka na umma wa Watanzania. Kwa hiyo wanatakiwa kuwajibika papa zile moja kwa moja kwa wananchi. Tusikubali viongozi ambao wanaweza kuharibu maslahi ya umma kwa maslahi mapana kwa maslahi yao binafsi. Lakini hata ukisoma katika nanili miiko nanili katika sheria ya maadili ya viongozi, ukisoma sheria ya maadili ya viongozi, sheria ya maadili ya viongozi ukisoma nafikiri ibara ya 9 kama sikosei, ibara ya 9. Kwanza ibara ya sheria ya maadili ya viongozi tu imepiga marufuku mtu yoyote kutumia nafasi yake kwa ajili ya binafsi. Na ndio maana hata ibara ya 9 inalazimisha kabisa kwamba kila kiongozi anayepewa madaraka katika umma wa Tanzania ahakikishe kwanza anajaza declaration form, tujue kwamba yeye utajiri wake ni kiasi gani, anamiliki nini, watoto wake wanamiliki nini, hata mke wake au mume wake wanamiliki nini, na hata wakiondoka kwenye nafasi zao wanatakiwa wajaze fomu wanachokimiliki. Na ndio maana namwagiza, namuomba kwa sababu kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa katiba yetu inatupa mamlaka ya kumwagiza CAG. Mtu yoyote ana uwezo wa kumwagiza CAG akafanye forensic audit kwenye masuala, kwenye wizara ya kilimo. Afanye forensic audit katika wizara ya kilimo, hasa katika hii sekta ya sukari. Tunaweza kubaini mambo makubwa, madudu makubwa ambayo huyu waziri ameyafanya. Na kama ikibainika hivyo, anatakiwa achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. TAKUKURU wanatakiwa wakamchunguze Bashe. TAKUKURU wanatakiwa wakamchunguze Mwigulu Nchemba. Hawa watu wote wanatakiwa wachunguzwe na TAKUKURU. Kwa sababu gani? Wameitia doa serikali. Huwezi ukatoa tax exemption, huna mamlaka hayo. Hayo mamlaka umeyatoa wapi? Ndio maana TAKUKURU wanatakiwa wavae hawa, waende wakawachunguze. Sasa usalama wa taifa wako wapi? Kwa sababu kwa mujibu wa sheria yetu, usalama wa taifa kazi yao kubwa ni kuangalia kwamba kuna jambo gani linaenda kutokea na kutoa taarifa na kulidhibiti ndani na nje. Usalama wa taifa sio kuhangaika na watu wanaoikosoa serikali. Hiyo sio shabaha ya usalama wa taifa. Usalama wa taifa kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanajaribu kuangalia, kunusa ni nani anayetaka kuihujumu taifa, wanashughulika naye kabla jambo halijaharibika. Sasa mambo kama haya yameharibika, usalama wa taifa wako wapi? TAKUKURU wako wapi? TRA wako wapi? Na nili mamlaka ya udhibiti iko wapi? Haya ndio mamlaka nyingi. Immigration wako wapi? Jeshi liko wapi? Polisi wako wapi? Au polisi kazi yao ni kukamata watu wanaokosoa serikali? Sio kazi ya polisi. Polisi kazi yao ni kulinda maslahi ya umma. Na maana leo kila sehemu tunaangalia kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu, kila sehemu wanatekwa, wanapotezwa. Nani anayewateka? Wanaichafua serikali, na wanamchafua rais.